Bwana naitwa Sadamu Adam Msigwa, ndio, lakini jina la kutafutia ugali naitwa Alien TRAXX, ndio.
Mm. Ndio. Alien TRAXX. Nani alikutengenezea hii nickname?
Ni vile tu watu tu walikuwa wananizunguka, vitu ambavyo nilikuwa navifanya, yes, vikasababisha nikaitwa hivyo, ndio.
Mm. Mm. Sawa. Ah, kwa halina uspecial wote.
Alina special.
Mhm. Upoje?
Nilikuwa unajua mara nyingi nilikuwa mimi ni producer natengeneza muziki, lakini mara nyingi nilikuwa nikifanya nyimbo nazozifanya zinakuwa ziko tofauti sana na nyimbo ambazo watu wamezoea kuzionaona.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ikawaga inaonekana kama nafanya vitu ambavyo ni extraordinary.
Mm.
Ikawa walikuwa wananiita bwana wewe alien wewe. Alien ni watu ni kiumbe ambaye hatokei duniani.
Eh, mm.
Wewe alien alien. Kwa hiyo alien haiwezi kukaa peke yake, basi tumalizie na tracks kwamba nyimbo ambazo zinatengenezwa na alien.
Mm.
So ndio ikatokea hapo Alien TRAXX.
Mm. So sio Allen.
Alien.
Alien.
Yes.
Okay. Ah, mi nikawa najua ni Allen. Alien TRAXX.
No, not alien.
Alien. Wale viumbe ambao sasa hivi inategemea pia wanasayansi wanatukuja kututishia kwamba watakuja.
Ni alien. Yeah. Yeah, sure. Wapo actually, wapo.
Wapo lakini sio sana.
Yeah.
Ikiwemo ni wewe ambao unaendelea kufanya maujanja kwenye music, si ndio?
Yeah, mimi mwenyewe pia. Yes, for sure. Ndio.
Kabla tujaingia kwenye mahusiano na maisha, tukae hapa kwenye uproducer, si ndio?
Ndio. Yeah, sure.
Professionalism yako.
Ndio.
Nao maswali ambayo kidogo yatakuwa nachomoa na fizz kidogo, fuse tunaita.
Okay.
Ehe.
Sawa.
Inaonekana bwana kwenye harakati zako ushawahi kukataa bwana, mimi sitaki studio za Makambako, mimi nataka niende Dar.
Hapana, sijawahi.
Bwana, ilikuwa inaanzishwa studio moja, sijui niitaje au niiache.
Unaweza tu ukahitaji, labda naweza nikaipa nika.
Starbit bwana, B2K akamwambia bwana, mzigo huu hapa ndugu yangu tufanye kazi, ukasema bwana mimi nataka nifanye Dar.
Ah. Hapana. Iko hivi.
Mm.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza B2K kafungua studio, mtu wa kwanza kunipigia simu, alinipigia simu ni mimi.
Mm.
Akaniambia mdogo wangu njoo nyumbani kuna surprise.
Mm.
Hakuniambia actually kama ni studio. Kwa nilivyoenda nyumbani nikakuta ameleta vifaa tu hata havijafungwa.
Ah. Mm.
Viko pale, akaniambia okay, from now on sasa hivi tuna studio yetu na wewe ndo nataka uwe producer.
Mm.
Hivi vifaa mimi sijui jinsi ya kuconnect, sijui kitu chochote. So nahitaji wewe ndo ufanyeje, uviconnect, ufunge.
Yes. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mimi na TZ ndio tukadecorate kile chumba nini.
Mm.
Kwa mara ya kwanza Starbit ikafunguliwa na mimi nikiwa ndo producer pale.
Mm. Baadaye ukaondoka.
Ya baadaye na si kwamba niliondoka kwa mabaya, niliondoka kwa baraka zake mwenyewe mwenyewe ndo alinitafutia connection huko mjini. Yeah.
Ah, kwa hukukataa.
Hapana, hiyo nimeliruka.
Okay. Hii imewekwa clear, si ndio?
Yeah.
Sawa. Ile gidigidi ya Mondi ile tulifanya kila kitu. Ila tukaamua tu tumpe shavu S2kizzy.
Nikisema hivyo nitakuwa mwongo, ila tulifanya co-production.
Kwa nini S2kizzy na wewe haupo pale?
Hasa unajua iko hivi, unapokuwa unafanya kunakuwa kuna main producer, lakini kuna producer ambaye anaweza kashiriki tu akaweka kitu kidogo, akafanya akatoa tu idea zake nini.
Mm. Mm.
Ya ile ni project ambayo siku sio mimi peke yangu nilishiriki.
Mm.
Na tulishiriki karibia vijana wote wa Pluto, na hiyo ni kawaida yetu.
Mm.
Kuna muda waga yeye mwenyewe akiona kwamba ana kitu anaweza kusema okay, wewe unafikiria nini katika hiki?
Mm. Kwa hiyo mlishiriki kufanya kila kitu wewe.
Yeah, tulishiriki. Nilikuwa ni co-producer, na sio kwamba yani kutajwa ni kitu kikubwa, lakini pia kuna vitu vingine viko ambavyo viko behind the scene.
Eh. Mm.
Mfano kuna vitu kama royalties, publishing, ya mtu unapata percentage yako.
Mm.
So ndio.
Sawa. Unaikumbuka na hapa ya Jovial na Maua Sama Cheat?
Ndio. Ndio.
Hizi vibe ulikuwa unazipatia wapi?
Okay. Nikianza na hapa ya Jovial, kwanza ni nyimbo ambayo ilikuwa kwenye EP yangu mimi.
Mm.
Yaani sio kwamba nyimbo ambayo nilikuwa nimepanga nimpe Jovial.
Mm.
Ni nyimbo ambayo ilikuwa kwenye EP yangu mimi, na ni ile nyimbo nilifanya na mdogo wangu mmoja anaitwa Avan.
Mm.
Yeye ndo aliandika. So by the time nakutana na Jovial, tulikuwa tunapiga story nini, nikamwambia kusema kuna vibes hapa, naona kama ukisikiliza naona kuna kitu unaweza ukafanya.
Mm.
So nilimtumia tumia nyimbo na ile nayo ikawa nimemtumia.
Mm.
Nilivyomtumia, huwezi amini, yani alikuwa excited sana.
Mm.
Siku ile, wiki ile ile akaenda akarecord, akanitumia vocal.
Okay.
Na kutokea pale, yeye Jovial alikuwa hajatoa nyimbo kwa mwaka mzima.
Mm.
Akaniambia nilikuwa sina mpango wa kutoa nyimbo, lakini hii nyimbo mimi naitoa.
Ni kali.
Mimi naitoa. Kwa hiyo Hivyo na hapa, lakini kwenye Cheat tukua mimi na Maua. Unajua mimi na Maua ni kama dadangu. Yeah, mimi na Maua tuna apart from kama msanii mimi producer, lakini ninavyoishi nao ni familia.
Familia.
Kuna muda tu naweza nikaenda nyumbani kwake nikakaa hata wiki, labda nimechoka kukaa kwangu nakaa hata wiki mbili.
Wiki yani.
Unajua?
Ndio, kukaa tu jamani.
Yeah. Nakaa kwa sababu ni ashakuwa ndugu yangu sasa.
Okay.
Ashakuwa kama dadangu kabisa.
Sawa.
So tulienda, tulikuwa kipindi kile tulifululiza kufanya kazi nyingi sana. Tulikuwa tuna record actual album ya Maua. Tulikuwa tuna record. Nakumbuka kuna siku sasa tulikuwa tumeshamaliza kufanya session ya ile nyimbo yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Mr DJ.
Yeah.
Kwa tumemaliza tumekaa, akaambia unajua mimi huwaga napendaga kuimba zile R&B.
Yes.
Alafu naona tracks umepiga piga mabiti hapa, nimeona kama kuna mabiti fulani hivi unayo, lakini nataka tutengeneze kitu mimi na wewe from the scratch. Kwa tulikuwa na bro mmoja alikuwa anaitwa El Piano pale, El Piano akana na play play vitu pale. Kwa aliplay, kuna kodi aliplay zilikuwa ni nzuri, nikamwambia hebu rudia hizo kodi, nikazirekodi, nikaenda nazo nyumbani, nikakaa mwenyewe kwenye home studio, nika arrange kila kitu, nikatengeneza, nikamtumia.
Ndio.
So Maua akaanza kuandika. Siku ya pili yake kama ya tatu yake hivi akaja tukarecord, tulivyo record nakumbuka ilichukua kama wiki hivi. Tukawa tumemaliza kurecord, basi nyimbo ikaisha.
Okay. Kwa ni vibe fulani unakuwaga nalo ndo unazitengeneza kama zile.
Mimi muda wote na kuwa na muda wote mimi nakuwa na vibe. Ila most of the time kama msanii tuko tuna match chemistry. Yani tunaweza kufanya hata nyimbo 10 kwa siku.
Kitu kizuri.
Yeah.
Sawa. Tushafunga hapo.
Nashukuru.
Tushafunga au ngoja tufunge kabisa.
Asante. Okay.
Okay, msanii sasa hivi anakusikiza na anataka kufanya kazi na wewe.
Ndio. Ndio.
Taratibu zikoje?
Cha kwanza inabidi awe msanii. Hichi kitu kila siku wanasema inabidi uwe msanii, usiwe mtu wa kubabaisha. Lakini cha pili, maokoto lazima yazingatiwe, ni muhimu.
Okay.
Yeah.
Tunataja hapa au atakuja atajiwe?
Sasa unajua kila mtu anakuwa na kila mtu huwezi ujua atakapokuja akaongea, unaweza kufanya hata bure, lakini maokoto muhimu.
Okay. Sawa.
Yeah.
Okay, hiyo imefungwa.
No.
Tunarudi kwenye maisha, na moja kati ya watu ambao umewagusa sana kwenye maisha yao hasa ya mahusiano ni Basaga MP4.
Ndio.
Basaga bwana ana ujumbe wako saa hii tuusikilize.
Okay.
Basaga ana ujumbe wako.
Nashukuru. Naomba nisikie.
Bwana, mambo vipi? Wasikilizaji wote wa Elolama FM na kipindi cha Rada za Huba. Sikia fahari, nimejisikia raha kumsikia au kumuona ndugu yangu Alien Traxx, producer yangu kipenzi kabisa. Akiwa hapo anazungumza habari za mahaba, mapenzi, mambo ya wapendanao. Mimi binafsi nampenda huyu jamaa na namkubali. Leo natamka wazi, huenda akawa anajua au hajui. Kuna wakati nishakupitia situation fulani hivi kwenye mambo ya familia, mimi na mama watoto, kidogo palitokea misunderstanding, lakini ndugu yangu yeye ndo aliplay part kubwa sana kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo leo nimepata mtu sahihi kabisa, anapozungumza habari za mapenzi, basi ujue mi sometimes bora muitaga mshauri wa ndoa, anakwenda kama mshauri wa ndoa. Kwa hiyo yuko vizuri kijana, yeah. Hata siku nafanya ule wimbo wangu unaitwa Najuta Kuoa, ambao nimemshirikisha B2K, ndugu yangu alikuwepo na alisimamia baadhi ya vitu kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Huo wimbo unaitwa Najuta Kuoa. Yeah, kwa hiyo hata wimbo wenyewe ukiusikiliza au wakiusikiliza mashabiki na wasikilizaji wa kipindi cha Rada za Huba watajua kinachozungumzwa. Kwa hiyo jamaa safi, yani yuko sawa. Bwana, nimesahau kujitambulisha. Naitwa Basaga MP4 bwana. Mama anasema vumilia mwanaume, umepewa kaba. Baba anakesha, anafunga, anafanya ibada. Paroko anashangaa, mshenga haniamini. Vituko vya ndoa yangu waulizeni majirani. Mwanaume sina raha, ndoa inanielemea. Kama ni mgonjwa ningesema na uguza na lea.
Huu moyo upo kwa Basaga tu au kwa watu wote?
Okay. Hiyo kitu mimi nafikiri nipogi nayo tu. Nipogi nayo tu. Kama mtu nakuwa nakufahamu na kujua, na kama kuna situation naona mimi naweza nikaingilia kati maybe, yani nikatumika kama mshauri au msuluhishaji, hicho kitu ninacho.
Ndio.
Lakini kwa Basaga ilikuwa ni special kidogo, kwa sababu ukiachana na yeye Basaga kuwa Ni kama unajua Basaga ni kama kaka kwangu. Yani kisanaa, kwa sababu kipindi wakati Basaga anaanza kufanya vizuri kimziki, mi pia nilikuwa ni msanii.
Ndio.
So alikuwa ni mtu ambaye I look up to, ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana.
Okay.
So hata nilivyokuja kufika mjini nikakuta hivyo ameanza mahusiano na mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye, mtu ambaye ni rafiki yangu, nilikuwa nasoma naye shuleni. Kile kitu nilibariki.
Ndio.
Alafu pia nikaona kama kuna situation unakuwa unapitia ambazo actually ilikuwa ni mambo tu ambayo unaweza tu ukakaa katikati uka yeah.
Sasa kwa nini ndugu yetu upo single na unao hiyo power hata ya kupatanisha watu? Unajua hii ni karma ujue.
Ni kweli. Sasa mganga si ajigangi.
Kuna zile dawa unajiwekea tu hapa kwa mbili mbili imeisha.
Okay, sawa.
Na umetangaza wazi kwamba jamani niko single leo mnisikize kwenye rada za umma. Kwa nini upo single?
Okay.
Unaendo vipi na wewe ni mtu maarufu pia?
Kwa watu ambao wamekuwa wakinifahamu, kwa watu ambao wamekuwa wakinifahamu wakinifuatilia kwenye mitandao, nafikiri wanaweza wakakiri kwamba kuna kipindi nilikuwa kuna mwanamke niko naye open kabisa, namposti nini, unajua. Lakini kuna changamoto zilitokea, changamoto naweza nikasema sijui ni za kimaisha hivyo zilitokea zikasababisha.
Zipi hizo?
Okay, mimi ni producer. Ya, kazi yangu muda mwingi sana, mimi masaa mengi sana nakuwa niko studio. Japo kwa kweli kuna muda napata muda wa kupumzika, muda wa kurelax, lakini muda mwingi sana niko studio. So nikisema niingie kwenye mahusiano, I need someone ambaye anaweza akaielewa hiyo hali kwamba sawa mi ni mtu wake, lakini inabidi kuna muda akubali kwamba inabidi aniache nifanye, nitafute kile ninachokitafuta.
Okay.
Na kuwa producer apart from mambo yote ni mtu ambaye inabidi uwe umekuwa committed kwamba unaachana na social life, unaanza sasa maisha mapya ambayo maisha ambayo muda mwingine anakuwa kama ni kama maisha ya upweke, sababu muda mwingi utatumia ukiwa studio, muda mwingi utatumia kujifunza na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Kwa ule muda wa kusocialize na watu nini unakuwa unaukosa. So kwa mpenzi wangu hiyo kitu kwa mara ya kwanza niliongea naye wakati tunaingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa bana, mimi maisha yangu ndo haya, na umenikuta ndo niko humu.
Tutakubaliana?
Nikaa ni fresh, akaa ananielewa. Tena kuna muda anaweza akaja studio tunakesha wote, unajua. Lakini by the time goes, unajua binadamu anachoka. Naona ule mwendo ulianza kumchosha. Kwa kuna vitu tu vikawa vinatokea ambavyo sasa mimi vikawa vinanikata. Alafu nikaa naona mimi bado sijajipata kwangu mimi, yani kwa level ambazo nataka kufika mimi bado sijafika.
Yeah.
So nikianza kuchanganya na hivi vitu vingine siwezi kufikia, naweza nikakosa vyote. Naweza nikakosa mpenzi mwenyewe na hiyo kazi yenyewe pia nikaikosa, kwa sababu mpenzi hawezi kukubali kukaa na mimi kama hatuna kitu.
Ukaivuruga.
Kitu nakipata wapi? Kazini. Kazini ndo nishavuruga.
Yes.
Kwa hiyo ilibidi sasa pale nisimame kiume tena kwamba bwana, umenikuta nikiwa nafanya hii kazi, unajua na vitu kama hizo. So it's you kuchagua. Yani ni nini unakihitaji yani.
Unakitaka.
Lakini haya, baada ya hapo, baada ya kuachana naye, kuna mahusiano nikaa nimejaribu lakini hayakuweza kwenda sawa. Kuna vitu vilitokea and I was like okay, maybe nipumzike kwanza, niende na vitu vingine, then nafikiri muda ukiwa sahihi nitarudi tena kwenye mahusiano.
So shida ni kwako na kazi yako, ila sio watu ambao una date nao.
Pia inaweza kuwa naye pia ana shida, kwa sababu vitu vingine ni inabidi tu mtu uwe understanding, inabidi uelewe tu.
Okay.
Yeah.
Hazijawahi kutajwa zile kwamba unakaa sana na wasanii wa kike huko nini?
Hapana.
Hazijawahi kutajwa.
Hapana. Uzuri mimi kwenye mahusiano yangu mimi bwana nikiwa hivi, mimi ukiona nimeingia kwenye mahusiano lazima tu nitangazie umma.
No.
Yaani hiyo muhimu.
Pa, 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 pa.
Yaani hiyo muhimu, lazima tu nitangazie umma. Kwa hiyo ukiona go lazima tu nitatangazia umma. Kwa hiyo kama sasa nimeshatangazia umma, hiyo nafasi ya kusema nitakuwa na cheat huko nafikiri inawezekana nikiwa mke
Inaweza kawa ndo ngao kwamba nilitangaza ila za chini chini.
Maybe, lakini kwangu mimi hapana.
Zipo. Okay. Sawa.
Okay, hii ni SMS ambayo pengine nisipoisoma nitakuwa nimemkosea huyu mkuu wa kaya Tanzania.
Ndio.
Anasema kwa kijana wa kiume aliyetosha kuoa kwa umri wa na majukumu kama yako, alafu unasema upo single, inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Je, wewe unawezekana ndo moja kati ya wale watu ambao ni wa hit and run na unaendekeza sana umalaya, ndio sababu una declare kwamba upo single, kwamba kila soko na lije.
Hapana, sasa pia unajua mpaka mtu umefikia stage unasema kwamba I'm single na umesema public, pengine maybe ndo unatengeneza na njia ya kutaka kuwa kwenye mahusiano tena.
Sio kwamba ndo unaita waje kama kuku kimwaga mchele hivi.
Hapana. Hapana. Pengine pia unatengeneza njia kwamba unahitaji tena kuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini pia alichokiongea ni sahihi. Ukiwa kama kijana umekamilika, kijana wa kiume umekamilika, una mahitaji ya mwili.
Yes.
Na ndio maana hata dini zote huwa zinasema kijana akishafikia umri wa balehe inabidi tu mumfanyie, si kwa sisi Waislamu tunasema nusura.
Okay.
Inabidi hata yani hata kama hana uwezo, fanyeni hata mchangie nini apate mahali aoe, mtafutieni hata kazi basi, mradi tu aweze kuwa anaweza kuilisha familia yake na nini, lakini aoe. Kwa maana katika kuoa, mtu akishaoa hata baraka pia huwa zinakuja.
Zinakuja.
Ndoa inakuja na vitu vingi as long as umeihalalisha.
Kwa tutaoa kwa sababu Edgar amesema mmeshaidiana kwamba mtaoa mwakani. Edgar Tweve.
Inshallah classmate yo yana. Inshallah Mungu akipenda.
Mwakani tunaoa.
Sasa siwezi nikasema mwakani tunaoa, lakini Mwenyezi Mungu akipenda, kama akinifanyia wepesi kila kitu kikaa sawa.
Okay.
Yeah. Mimi sidhani kama nina kitu sasa hivi cha kunizuia kuoa.
Sawa. Tutu, mimi nishamchosha.
Ushamchosha. Mimi nataka kujua sasa hii break ambayo tumechukua hii kwenye mahusiano hii, tunakaribia kufika mwisho ama tunajipa miaka mingapi tena mbele?
Ndio. Ni ngumu sana kusema tuna miaka mingine mingapi mbeleni, lakini nafikiri tunaelekea kwenye ukomo.
Okay.
Tunaelekea kwenye ukomo kwa sababu nafikiri kila kitu ambacho nilikuwa najaribu kukipambania ili kiweze kuwa, nafikiri kimeshakuwa, na kama hakijawa ila kimeshaonyesha dalili kwamba kinakuwa.
Okay.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nafikiri pia kama iko hivyo sasa, maana yake hata ya mambo yangu mengine naweza tu nikasema sasa ni harusi yaendelee.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna mtoto wa mtu huko angalau umemuonaona.
Mimi
Unamtafakari tafakari bado unamwangalia atakuwa.
Tanzania kuna warembo bwana.
Nataka mmoja ambaye unajua kuna mtu unamwangalia tu bado, yani pale nasubiri 1 2 3 alafu nitaenda kujitupia.
Hapana.
Hayupo. Okay, so how does it feel kuwa single?
Yeah.
Kwanza ni muda gani ambao umeutumia kuwa single?
Muda kidogo.
Kama
Muda kidogo sasa hivi na huu sasa hivi unaweza kaenda ukawa naenda kumaliza mwaka na nusu, mwaka wa pili.
hakuna hit and run.
I'm a man.
Ah, hizo zipo.
Ah, zipo.
Sasa hizo hatuziiti hit and run.
Ni nini?
Unajua hit and run maana yake unamwahidi mtu kwamba nitakuwa na wewe, na unamlaghai, alafu akishananilia tu unapita hivi.
Ndio. Basi.
Zile zinaitwaga one night stand sometime.
Kwa mnakubaliana tu safi.
Yani kwa yeah, kuna mtu mwingine anaweza kusema, unajua nimekuelewa nini, vitu kama hizo. Yeah.
Okay.
Lakini sio vitu ambavyo unaweza ukasema labda kwa entertain sana, kwa sababu pia manhood ya mtu pia huwa inaangalia na body count. Nikisema body count maana yake watu ambao umewahi kuwa nao mahusiano. Ya, ukishakuwa ni mtu wa kuonjaonja sana, unapoteza hata ile test ya kuwa kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano hayo yote ambayo yalipita huko, kuna kitu gani ambacho unafikiri kitakuwa kimekufunza sana na unatamani sana kuzingatia, yani kupitia hayo ambayo yalishindikanika ukayaimarishi kwenye mahusiano yako yajayo?
Ndio. Ndio. Kitu ambacho nimejifunza unaweza ukafanya vitu vyote katika mahusiano, vitu vyote ambavyo yeye mtu anataka, lakini mtu bado asi appreciate kile kitu ambacho wewe umekuwa ukikifanya. Kwa hiyo mara nyingi kama wewe umependa sana, ni mara 10 Usijaribu kutafuta mapungufu au makosa. Yaani usijaribu kuchunguza sana. Kwa sababu mwisho wa siku utakutana na vitu ambavyo vitakuumiza tu.
Okay. Sawa. Kwenye hizi za kupita pita hizi, japo kwa sio sana, tuzi entertain pia, tunacheza salama.
Ndio. Sure. Yani muhimu, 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 muhimu sana sana.
Unafikiri ni kwa nini?
Cha kwanza afya. Afya muhimu kwa sababu usipokuwa na afya huwezi kufanya kazi.
Ndio.
Lakini pia usafi pia.
Sawa.
Ndio.
Ushakutana na mtu akasema bana wewe ni kiumbe kutoka juu huko bana, mimi nataka hivi hivi, alafu kaenda hivyo.
Hao watu nakutana nao, lakini inabidi uwe na msimamo pia. Msimamo muhimu. Na pia hata kumpa elimu kwamba huwezi ukawa unamwangalia tu mtu alafu unaona, yaani umemwangalia tu kwa macho unaona da, au utakuwa uko fresh hapa, huwezi kumwamini mtu.
Sawa. Ulivyokuwa umefall in love, mwanamke wako alifanya vitu gani ukaona sasa hapa mimi sitoki yani?
Ndio.
Hapa amenivuta yani.
Hey, kaka. Bwana, cha kwanza hizo mimi huu ndo ugonjwa wangu mimi. Mimi mwanamke hata asiponipenda sawa, lakini mwanamke akiniheshimu. So nilipata mtu ambaye alikuwa ananiheshimu.
Okay.
Yaani alikuwa ananiheshimu kana kwamba unajua kuna yule mtu anaenda labda ana event labda wiki ijayo, labda birthday ya rafiki yake au nini, anaanza kuambia leo.
Wow.
Babe, you know, wiki ijayo naweza nikaa naenda natoka na rafiki zangu labda nini. Na naweza nikaenda, unaweza kusema no na akakuelewa.
Ndio.
Yaani asirudie tena, ikawa ndio imeisha.
Kwenye ngoma zako ambazo umeziproduce, upi unatamani uwe wa kwanza kabisa kuchezwa kwenye harusi yako mwakani?
Mbona mwakani?
Si umetuthibitishia hapa Edgar umeaidiana naye mwakani kuna kitu.
Atuseme inshallah. Lakini kama ikiwa ni hivyo kweli, katika nyimbo za mapenzi ambazo nimetengeneza, si ndio?
Yes.
Na hapa ya Jovial. Ile kwa sababu ile nyimbo ukisikiliza kile ni kiapo. Kiapo ambacho mtu anaapa kwa mpenzi wake kuwa kwamba atakuwa committed.
Yes.
Kwa shida na raha.
Sasa hivi vijana tunafeli wapi kwenye hivyo viapo ambavyo tunaviapa? Siku mbili watu wameachana.
Nafikiri uvumilivu. Lakini pia elimu ya mahusiano siku hizi imekuwa kidogo haitolewi. Lakini ukiacha na hivyo vyote kuna pressure kubwa sana ya mitandao ya kijamii. Watu hawatulii kwenye mahusiano kwa sababu wanafanya comparison ya maisha yao na watu wengine. Unajua kuna mtu anaweza kaona watu wanajiposti mtandaoni. Kuna wengine wanatengeneza tu content.
Yes.
Hiyo ndio njia yao ya kupata hela. Wewe unahisi kama labda ndo maisha ya mapenzi yalivyo, unataka na utolewe out nini na vitu kama hizo, lakini actually nafikiri tukirudi kwenye uhalisia, mtu ka appreciate kwamba haya ndo maisha yetu, hii ndo level yangu mimi na huyu mtu wangu, na inabidi utulie humu uishi katika level hiyo. Nafikiri tutakuwa sawa.
Sawa sawa. 0749601260. Tupate sasa na maswali pia kutoka kwa wasikilizaji muda huu.
Huku nakwambia kuna proposal tu. Kuna Angel, kuna Tifa wanasema wako tayari. Wewe tu kuja kuchukua namba. Ndugu zangu nimewataja, msiseme tu wanatubania. Sema kama una uhitaji wa mahusiano bwana, wao wako tayari. Lakini hapo hapo wapenzi wako wote wewe unafahamu ni wangapi mpaka leo, ma ex zako? Kitu gani in common wote huwaga wanakisifu sana kutoka kwako kama mpenzi? Yaani kila mtu anakupa hiyo sifa. Una hiki, una hiki.
Kama okay. Mimi bwana, mimi kitu ambacho kila mtu ambaye niko naye lazima aseme, mimi ninajali. Ninajali kwa maana yani as long as wewe ni mpenzi wangu, na kuna namna nahisi kabisa kwamba naweza nikawa sijui nikasemaje, yani naweza nikawa nimechangia, sijui niseme nitumie neno kuchangia.
Ndio.
Okay, au niweke hivi.
Yani ukishakuwa kwenye mahusiano na mimi, yani kitu chochote ambacho kinakuhusu wewe na mimi pia lazima kinihusu.
Una care sana.
Yeah, yani lazima kinihusu kwamba hata ni tatizo dogo tu ambalo limekutoa kwenye mfumo, yani lazima tu mimi litanishurutisha kwamba dai, kwa nini imekuwa hivyo?
Okay.
Kwa wapenzi wote wanasema una care sana sana.
Yeah, yani hiyo ni kitu ambayo sasa unajua muda mwingine pia mtu anaweza kanasema tu, lakini hiyo pia kitu huwa naiona kwa upande wangu kwamba huwa nakosaga raha sana kama kuna kitu kwa upande wa mwenzangu kama akiendi sawa. Nikihisi huwa nakosa amani.
Ndio. Na hata hivyo amani haitakuwepo kwa sababu na yeye pia atakuwa down.
Yeah.
Unajua kupika?
Najua kupika. Yeah, baadhi ya vitu najua kupika.
Umewahi kumpikia mpenzi wako chakula akapenda?
Yeah.
Chakula gani?
I don't remember, nilipika wali nyama that time.
Wanapikaje?
Wanapikaje?
Wali unapikaje?
Wali. Sasa wali nilipikia leo wanaita nini? Rice cooker.
Sijakaanza kutajia vyakula ambavyo anapika Maua Sama. Maua Sama anasema pilau anaweka ule unga. Hey, Maua vipi?
Hamna, Maua fana anaigiza, lakini Maua is one of the best chef.
Ndio wewe ndio ushaikula pilau lenye unga nini?
Hapana, Maua anajua kupika nyinyi. Maua anajua kupika sana. Akikupikia chakula Maua lazima utasema yes. Anajua kupika sana.
Okay. Sawa.
Na mtu mmoja tu kauliza akitaka kuja studio kwako ni wapi, yani umpe location.
Mimi studio yangu haiko Makambako.
Okay.
Kwa kama anataka kufika studio lazima afike mjini Dar es Salaam. Then akifika pale basi tuweze kuwasiliana, lakini kwa location studio ambayo nakuwepo mara nyingi ipo Ubungo Msewe nyuma ya Mlimani City.
Sawa sawa.
Ndio.
Swali la kizushi.
Ndio.
Celebrity gani unatamani yani huyu angekuwa wangu kabisa? Kibongo na nje.
Okay. Msanii bwana wa kibongo ambaye mimi nampenda. Na yani sio nampenda, yani ile ni crush tuseme.
Crush.
Zaina nampenda.
Zaina.
Is cute.
Ana vitu gani ambavyo unavitamani kwake?
Maybe just I love the way she is.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye pia nimesha kuwepo naye mara nyingi, tumeshafanya naye kazi, session, studio session, maisha ya kawaida tumeishi naye pamoja. I like the way anavyoishi, anajua kuishi na watu. Yuko charming nini. Yeah, ni mwanamke ambaye ukiwa naye, yani hata kama sio mwanamke wako, lakini ukiwa naye ile presence ya kwamba kuna vitu unavifeel kwamba sasa hivi nipo na mwanamke.
Kuna vitu unavifeel. Okay. Na nje?
Nje. Nje bwana. Okay. Sema nje bwana. Me I do love, nampenda Tems.
Tems.
Yeah, I do love that woman. Ish.
Kuna vitu tunaendana.
Yeah, napenda sana Tems.
Kwa Tems hapo.
Napenda sana Tems. Yeah.
Hapo utaji hata kunielezea.
Ndio.
Tutawaelezea watu siku nyingine.
Yeah, napenda sana Tems.
Okay.
Ndio.
Tuambie.
Ndio.
Unapenda quotation ipi ambayo mpenzi wako unapenda sana kumwambia labda kwenye wimbo, vitabu ya mapenzi?
Quotation yoyote.
Yani mara nyingi unapenda kumwambia.
I love you from the moon to earth.
Bwana we.
Ndio.
Hiyo distance ushai kuicount?
Yani distance moja noma sana.
Watu hawaendi direct, kuna vitu wanapitia ndo wanafika huko.
Yani kweli, lakini distance ya from the moon to, yani kutoka kwenye mwezi mpaka duniani. Kuna mahesabu fulani hivyo yanapigwa pale. Sema tu hapa siko sawa, lakini kuna mahesabu ukiyapiga yale distance yake huwa inakuwa nafikiri ni sawa sawa na mzunguko wa dunia kwa mwaka, kitu kama hicho.
Yeah.
Yeah. Ko nakupenda mimi mwaka mzima, and always I love you.
Yeah.
Yes.
Ichukueni hiyo jamani. Jamani. Sawa. Sisi ni vijana.
Ndio.
Tunahangaika na maisha, tunazalisha muziki mingi lakini pesa haziingii, sometimes zinaingia lakini majukumu nayo ni mengi.
Ndio. Yeah.
Tunatendwa hivyo. Haya mambo yote yanajaa kichwani.
Yeah, for sure.
Yanakuja yanatuweka Tunakuwa hata kichaa, ukichaa kidogo.
Ndio.
Tunadili vipi na msongo wa mawazo?
Msongo wa mawazo. Bwana, umeniuliza swali zuri sana. Hivyo vitu tunakutana navyo vijana sana. Tena hasa kipindi hiki, kwa sababu hata haya ma social media haya tunavyokuwa tunaona vile yanakujaza, yanakujaza gesi kwamba unaona kama mbona kama mimi sifanikiwi, mimi sifikiri tu. Mimi bwana nafanya sana ibada.
Okay.
Yeah, najiweka karibu sana na Mungu. Hata sio sina maana kwamba naenda sana kuswali msikitini, lakini nafanya sana dhikri. Mimi ni Muislamu. Yeah, nafanya sana dhikri, na pia kipindi napoona kwamba sasa hivi huku nakuelekea kuna vitu vinanizonga, huwa napenda sana kupiga goti chini na swali.
Okay.
Na hiyo mambo yangu yote namuelezea tu Mungu kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Na inanisaidia sana kwa sababu nikifanya hivyo tu, yani ni muda huo huo nakuwa tu niko sawa.
Okay. So kiufupi ni kwamba watu wamrudie pia Mungu.
Ni muhimu, ni muhimu kama unaamini.
Kunapokuwa kuna shida.
Unajua sasa hapo tunafika tunatofautiana. Kuna mwingine haamini, ila kuna namna ukiamini maisha yanakuwa ni marahisi fulani hivi.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa. Tunawashauri pia nini watu sasa hivi vijana pia kuhusiana na haya maisha ambayo tunayaishi sasa hivi? Mambo yamekuwa mengi, tabia tabia hizi, serikali inakemea, wazazi pia wanalalamika. Tunaenda vipi stress za maisha yani? Mimi nataka nifanikiwe haraka haraka, Diamond tu hii miaka ameenda hivi, bwana huyu mtoto wa jirani pale magari mengi mimi sina.
Nafikiri kikubwa uvumilivu. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana, na kuamini kwamba hakuna kitu rahisi. Maisha yetu si binadamu tu yalivyotengenezwa, yani ndo mfumo wa yani ndo utamu wenyewe wa maisha. Yani lazima upitie changamoto ndivyo vitu fulani viweze kuja.
Yes.
Maisha yangekuwa ni marahisi, yani kwamba ungekuwa let's say ukizaliwa unapata kila kitu unachokihitaji. Yani kungekuwa hakuna purpose, yani hakuna umuhimu wa kuwa na maisha.
Dhumuni la wewe kuishi.
Hakuna dhumuni la wewe kuishi. Lakini dunia iko hivi, the way iko hivi, ndio inasababisha sisi maisha haya tuyaone yako hivi.
Okay.
Na ndo ilivyokuwa design ili tuweze kuishi. Kwa hiyo katika kila kitu ambacho unakuwa unakifanya, amini kwamba changamoto zipo. Na changamoto zimewekwa ili uweze kuzivuka.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi tu hiyo iweke tu akilini mwako. Yaani wewe tu ukaona kwamba kila unachokifanya kinafeli ukahisi labda kuna tatizo, hapana. Yaani maisha kwa kila mtu ndio yako hivyo hivyo. Sema tu tunatofautiana ukubwa wa matatizo yetu.
Yes.
Matatizo nilionayo mimi ni tofauti na alionayo Diamond. Matatizo nilionayo Diamond ni tofauti alionayo let's say sijui Bill Gates au nani. Kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo unatakiwa tu play hapo hapo kwenye muziki wako.
Okay.
Sawa, mi nataka utujibu swali moja ili ndugu zangu hapa nani anaitwa Latifa pamoja na Angel wasikie jibu.
Ndio. Ndio.
Wewe unapenda mwanamke wa aina gani? Wajue kabisa nipo ama sipo kabla hawajaja kukutafuta.
Mimi
Vitu gani unapenda kwa mwanamke?
cha kwanza katika vyote, na mimi huwa napenda sana mwanamke ambaye ni submissive, au nikitumia lugha ya Kiswahili mwanamke mtiifu. Mimi nimetokea familia ambayo mamangu alikuwa ni mtu ambaye anamtii sana mzee wangu. Sio kumtii ile, yani ni mtu anayemheshimu. Yani hadi sisi tukiwaona hivyo, yani mnapendezwa, mnaona raha.
Yes.
The way mzee anaishi na mama.
Yes.
Kwa kile kitu nafikiri ndo nimeenda nacho. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya vitu vyote utiifu.
Utiifu.
Alafu tukitoka hapo sasa ndo tunakuja maybe muonekano, unajua. Kidogo lazima mtu uwe mashallah kidogo. Kidogo.
Okay.
Alafu
Aucho nini usiki pale.
lazima mashallah kidogo, lakini pia hata rangi. Lakini japo mi kwenye rangi sina preference. Kiwa mweupe sawa, kiwa mweusi sawa, lakini usafi kitu cha muhimu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Ukigombana na mpenzi wako nani awe ana kauli ya mwisho bwana? Bwana, tulia bwana.
Mwanaume lazima ufanye final. Mwanaume lazima uhitimishe.
Kwa kufanyaje?
Hasa hapo it depend ugomvi wenu umefikia wapi.
Okay.
Lakini mara nyingi mwanaume lazima una hitimisho la kusuluhisha.
Sawa.
Ndio.
Tumalize sasa, muda unaisha. Baki dakika 2 hapa. Ngoja nikuulize kuhusiana na majukumu ya boyfriend sasa hivi.
Ndio.
Ukiingia kwenye mahusiano ambayo sasa ndo tunaenda tunaoa mwakani, unafikiri wewe unatakiwa kuwa na majukumu yapi?
Ndio. Mimi kama boyfriend, majukumu yangu, nafikiri kwanza boyfriend na kitendo cha kuwa boyfriend na girlfriend, sidhani kama unatakiwa kuna mtu anatakiwa kuwa na majukumu.
Tena.
Huwezi ukamhudumia mtu ambaye hujamuoa.
Si anaelekea.
Sawa, ni anaelekea lakini hajawa. Unajua unaweza kuhudumia afu mwisho wa siku ndo ukaanza kulalamika, oh nimekuhudumia sijui nini, unajua mtu kashafanya maamuzi yake, ameona kwamba humfai, kakuacha, unaanza kulaumu. Lakini ukiniambia majukumu ya boyfriend na girlfriend, nafikiri jukumu lao ni moja tu. Kila mtu tu kumfanya mwenzie aweze kuwa sawa. Aweze kuwa sawa, aweze kuwa na amani. Kama kuna changamoto kushauriana, unajua kupeana msaada kimawazo na hivi kwamba bwana hivi.